Miaka 4.
Bwana, mapema kulikuwa kuna zile tetesi za Dube kwamba anawashtaki Yanga. Kwamba mwanasheria wake amefungua kesi kwenye mamlaka za mpira wa miguu. Japokuwa sasa hazikujulikana, hazitaji.
Ambazo mamlaka hazitajwi. Mamlaka zipi hizo?
Ni za TFF, ni za FIFA, ni za wapi, hazijulikani.
Au FIFA au kasi au spidi.
Kikubwa kilikuwa kinazungumzwa ni fedha ambazo zinadaiwa kwamba ni za usajili ambazo walikuwa wamekubaliana na Young Africans.
Ndio.
Umeelewa eh? Sasa baadaye Ally Kamwe akaja akakanusha juu ya hizo taarifa kwamba taarifa hizo ni uzushi, na katika uzushi ukizungumzia ukienda medali alichokuwa ameposti unaona kabisa kwamba hizi ni sherehe sana mwenzio anapokuwa anaumia.
Ni uongo.
Furaha iliyobaki.
Umeona? Sasa baadaye ikazungumzwa kwamba kulikuwa kuna makubaliano wakati anasajiliwa Dube. Alipo kwa awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza kipindi anasaini mkataba, awamu ya pili mwisho wa msimu ambao umeisha hivi karibuni.
Moja kati ya wachezaji ghali kabisa nchini, Prince Dube.
Tanzania hii. Na
Kutoka pale Chamazi, Azam amechukua milioni 750.
750. Kwa hiyo Yanga inatajwa kwamba wamemaliza pesa za Tanzania milioni 75 hivi karibuni.
Hatari sana.
Kwa hiyo akawa amemaliziwa. Sasa dakika chache zilizopita wakati napitia akaunti ile ya Mgadafi Prince .73 akawa ameposti yeye mwenyewe Dube, akaandika pale makombe yaendelee wananchi, akaweka emoji pale ya makombe na emoji moja ya kutabasamu, afu pale hashtag hizo saa tatu zilizopita, daima mbele nyuma mwiko, na emoji pale kama unajua Yanga emoji zao zilivyo zile za makopa kopa,
Anasemaje? Ile makombe. Kwa hiyo ni baada ya kulipwa.
Za makopa kopa.
njano na kijani.
Makopa ya njano.
Kwa hiyo haya ni majibu ya wale ambao
Sema WhatsApp waliwapendelea. Meta waliwapendelea sana Yanga. Kwa nini kopa la njano na kijani yawepo?
kwani sisi Azam hatumo?
Sasa Singida, mimi naongelea Singida, rangi yetu haipo. Na sisi Singida tunataka Meta
Sasa
Kwa nini mna rangi gani?
watuwekee kopa letu.
Maana njano ni pia mnayo.
Njano ya ugenini.
wale si wanawakilisha nini? Alizeti.
Njano ya ugenini.
Si mambo ya alizeti.
Yeah, mimi naongelea home.
Basi ndio ya kwenu.
Primary color ya
Hamtaki tu
Mbona Yanga naye anatumia kijani ya ugenini?
Singida ni ile blue bahari.
kelele za Yanga zile ndo
Nani? Hasa
Ya njano.
hamzitaki.
Yanga ataikiwa zote hadi ya nyumbani.
Haya bwana, tuachane na hiyo issue.
Na nyinyi mmewekewa moja na natosha.
Sisi nataka tatu.
Kesi ya Dube bwana imeisha. Sasa taarifa kutoka bodi ya ligi, mnyama bwana licha ya kwamba aligoma goma ile siku, bado hata alivyoenda uwanjani alipitia mlango sio rasmi.
Ala.
Hiyo mchezo kaianza lini?
Simba alianza zamani.
Tarehe 25 hii.
Hii tunajua kwenye dabu mtaalamu ni Yanga hii mchezo. Sasa imekuwaje na yeye?
Mnisikilize kwa makini, tutende haraka haraka hapa kutokana na wakati.
Naruhusiwa kubeti.
Kamati
Kabla hujamaliza hujasoma hiyo taarifa.
hebu beti. Na wewe unaibeti kupitia 888.
Kama hakuna issue ya ushirikina nakupa 5,000.
Basi ngoja niende. Japo naweza nisifike mbali. Sasa bwana, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi Tanzania TPLB katika kikao chake cha Julai 15, 2025 kilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Kichana Ken Gold dhidi ya Simba, ni hitaji hii ya Young Africans dhidi ya Simba. Au nitakuwa nimekosea? Basi ngoja nianze hapa mwanzo. Timu ya Ken Gold mkoani Mbeya imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kuingia kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora kuelekea mchezo wa Juni 18, 2025. Ken Gold ingia uwanjani saa 9 dakika 35 alasiri badala ya saa 8:30 mchana, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kanuni dash dash. Lakini pia mechi namba 231 Azam FC 5 Tabora United 0. Klabu ya Tabora United imetozwa faini shilingi milioni 1 kwa kosa la kushindwa kuweza kuhudhuria mkutano wa wanahabari kwenye ukumbi wa benki na hii ilikuwa ni Juni 17, 2025 kinyume na matakwa ya kanuni za ligi. Lakini pia mechi namba 184 Young Africans 2 Simba 0. Klabu ya Simba bwana
Hapo ushirikina ukosi hapo. Hapo ushirikina ukosi.
ushirikina hapa.
Ukosi.
Sasa Simba imeadhibiwa na kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushindwa kuhudhuria mkutano wa wanahabari kwenye ukumbi wa benki Dar es Salaam Juni 24, 2025 kinyume na matakwa ya kanuni za ligi. Lakini pia klabu ya Simba imeadhibiwa na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushindwa kuhudhuria pia kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo. Hizo milioni 2 tayari Sasa klabu ya Simba pia imeadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia kwenye uwanja Benjamin Mkapa kupitia mlango usio rasmi kuelekea kwenye mchezo tajwa hapo juu Juni 25, 2025 kinyume na matakwa ya kanuni za ligi.
Bas, bas. Bas, maisha. Maisha.
Ushirikina.
Bas.
Kwa hiyo licha ya mganga kuambia, lakini wakapiga.
Bas.
Walipokea mbili.
Wewe dabi ichezwe.
Na kombe lilikosa mbele pale.
Bwana, Yanga hajakamata ushirikina.
Sijaona hapa ndio imeisha.
Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Sasa Brain, kwenye hiyo bwana, taarifa kuna sehemu nimeiona taarifa inayohusu Tunduru Korosho. Wao wamepokonywa ushindi na ushindi huo ulikuwa ni wa playoff dhidi ya timu ya Copco ambapo ilikuwa ni kupanda kwenda kucheza First Division. Na moja kati ya story ambayo inachekesha sana, kwa nini hawa watu wamepokonywa point, ni kwa sababu walichezesha wachezaji wawili ambao sio wa timu hiyo.
Acha bwana.
Sasa hii timu inaitwa Tunduru Korosho. Tunduru ni Ruvuma. Si ndivyo? Tunduru iko Ruvuma. Hii timu wakati ligi inaendelea ilinunuliwa kutoka Tunduru, ilinunuliwa na wadau wa mkoani Iringa. Sawa. Kwa hiyo sasa baada ya timu hii kuhamishwa makazi kutoka Tunduru mpaka Iringa, wadau walioinunua hii timu wa mkoa wa Iringa walijiridhisha kwamba timu ya Tunduru Korosho haina wachezaji wazuri wanaotosha kuiwakilisha kwenye hiyo mechi.
Ndio.
Kwa hiyo wadau hao wakaamua kutumia wachezaji wa timu ya TANESCO wawili ili waende wakaiwakilisha Tunduru Korosho. Baada ya mechi Copco wakashtuka, wamefaili kesi TFF na leo Tunduru Korosho ameondolewa rasmi ushiriki wake wa First Division licha ya kushinda ile mechi. Na washauri ndugu zangu wa Iringa, mpira umetushinda, tuachane na mpira, turudi kulima mahindi.
Nikumbushe mbali sana, tumeenda kwenye ndondo. Kumbuka wakati ule ligi daraja la kwanza, sasa championship. Tumetoka kule nini ligi ilikuwa imeshachelewa kuisha. Sasa kuna hatua ya nusu finali, tunaenda finali. Fika pale bwana, ile nusu finali tukucheza, timu ikafanikiwa kucheza finali. Sasa siku ya finali
mkasajili.
Sio kusajili, dirisha haijafunguliwa.
Ndio hiyo mnaleta ndondo.
Kwa hiyo pale kama Wakanda alikuwa kwenye system, wewe unapewa jina la Wakanda. Sasa kulikuwa kuna tabia ya kuweka hadi picha. Hiyo ndio iliua.
Ndio hiyo hata changamoto imewakuta Tunduru.
Sasa finali imefika siku ya ukaguzi, wanaangalia sura.
Ndio hiyo changamoto imewakuta Tunduru.
Sasa kilichokuja kujitokeza, anayekagua walipewa mpunga.
Meneja kafoji.
Kwa hiyo akapitisha. Watu wakacheza. Wamecheza ile timu ambayo ilionekana kwamba na wenyewe wachache wao wamekula ule mrungula, walikuwa wamekausha. Sasa baada ya kuona wamepigwa, kwa sababu turudi hawa watu wametumia mamluki, watu ambao hawajasajiliwa. Sasa ikaonekana ile pesa bwana haikufika kwa wote.
Wale ambao hawajapokea.
Watu wakata rufaa bwana.
Watu kali sasa. Wakawachoma.
Tuliwapiga na picha.
Wachomaji.
Tamaa mbaya sana.
Siku na zile picha kabla ya mechi.
Tunawaita mainformer.
Ndio maana naambia mle wote.
Kwa hiyo ndugu zangu hao bwana wa Iringa mwaka juzi walinunua timu inaitwa Ruvu Shooting.
Mna bahati mbaya nyie.
Baada ya kuinunua ile timu, hii ni story ndefu sana. Yaani baada ya kuisikia ile story nilimwaga chozi. Ile timu ilivyoendeshwa brain, Mungu tu anajua. Ikashuka daraja. Tumeshushwa kwenda First Division, Ruvu Shooting, watu wanaipambania irudi ligi kuu, lakini aina ya wachezaji iliyokuwa inasajili huoni kabisa ile timu inarudi First Division. Ikashushwa tena, hata tukashindwa hata kusafiri sasa kwenda kwenye vituo vya mechi. Wameishusha timu moja, wamenunua nyingine. Na hii nyingine wanataka kuifuta. Yaani hawataki hata kuishusha, hiyo wanataka kuifuta.
Mpira umetushinda.
Kaka, tabidi niongee na mzee wangu Mvela. Wale wanaonunua hizi timu waache kununua timu. Wameiua Lipuli, imepotea. Maana Lipuli ilipotea kwa sababu ya Ruvu Shooting.
Of course naikumbuka.
Walibadilisha, walitaka kubadilisha majina, waliompa Lipuli walitaka ibadilishwe iitwe Wanderers, African Wanderers, bonge moja la timu na mashabiki wengi. Kwa hiyo Lipuli iliyokuwa ligi kuu ile walitaka iitwe African Wanderers. Alafu Ruvu Shooting ndio iitwe Lipuli. African hiyo Lipuli wakashindwa kuiendesha ikafa. Imetoka pale ilikuwa second division ikafutwa na TFF, ilishindwa kushiriki ligi.
Tungerudisha tu ile jina la zamani nani? Nazareth.
Nazareth ya Njombe. Nazareth ni Njombe.
Kipindi siko bado tujagawanywa mikoa.
Kama hajagawanywa hapo sawa. Unarudi
Kule mbali sana bana.
mnanunua Ruvu Shooting, miaka miwili mnaishusha madaraja mawili. Yaani Ruvu Shooting katika miaka mitatu ilishuka ligi kuu, ikaenda ligi daraja ya kwanza, ikatoka ligi daraja ya kwanza, ikaenda la pili, imetoka la pili ikaenda la tatu na ikafutwa. Ruvu Shooting haipo tena. Wametoka kununua Ruvu Shooting kuifuta ligi kuu, kuifuta kwenye ramani ya soka, wamenunua Tunduru Korosho na wenyewe wanataka kuifuta maskini ya Mungu.
Bwana, twende break wala. Tarejea dakika chache zinazofuata, 22 dakika zimesalia timu 3 kamili za usiku. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Iringa Finest Samuel Rashid Wakanda amesikika hapa kutokea Miomboni, lakini pia yupo mzee Kibegi, huyu ni mteule Sajigwa Senior Mimi ni Mportugizi wala.
Kipara.
Tarejea hapa.